Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, wapenzi watazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tumekuja tena katika nyumba yetu hii ya mama yetu ye Mama Habiba. Mama Habiba anaishi hapa na hapa ndipo nyumbani kwake, na ujio wetu tumekuja ni yale yale ambayo ya kushadishana katika majambo ya khairati. Ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi mbalimbali, kwamba hili tunalolifanya ni kwa ajili ya akhira yako na kwa ajili ya maisha yako. Wapenzi watukufu, sisi tumekuja tena, kuna muhisani ambaye amejitokeza, ametoa tasaddaku yake baada ya kuguswa na lile jambo tulilorusha. Basi tunakwenda kuzungumza na Mama Habiba kumjulia mawili matatu ya mawiki yaliyopita, mwendelezo wake waendaje. Walilahi alhamdu, alimradi tupate kusaidiana hapa na pale. Sasa ungana nami. Odi, salamu alaikum. Haya, asante. Naam. Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi watukufu, tumerudi tena leo kwa Mama Habiba hapa, mama yetu yule mwenye watoto. Tulishaeleza nyuma, tutaki kurudia mara kwa mara. Tumerudi tena kwa ajili ya kwanza kuja kujua mwendelezo wake, hali yake kwa ujumla tokea siku tulipomwacha mpaka leo, majambo yanavyokwenda yako namna gani. Mama Habiba, ungesogea hapa kidogo, maana leo maiki tunayo moja hii, inshallah alimradi tupate kujuliana mawili matatu kidogo. Naam, habari zikoje za tokea wiki iliyopita, mwendelezo wa maisha hali ikoje kwa ujumla?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri kwa ile riziki nilipata, nashukuru inanisaidia.
Aha. Mashallah, ile gharama ulioipata kulikuwa kuna utaratibu tulisema kufuatilia ile jambo, ulilifuatilia?
Kufuatilia ile bati sikuweza kufuatilia kwa kweli, kwa sababu mguu wangu unaniuma. Kwa hiyo sikuweza kufuatilia.
Na mpaka sasa na maana alikufikia kokote yani?
Bado sijafikia kokote. Ila tu miti nimeiandaa pale. Lakini ufuatiliaji wa bati bado sijafuatilia.
Bati bado hujafuatilia. Naam. Na gharama bado zipo au zishatumia kwenye mambo mengine?
Nilitumia kiasi tu, lakini bado ipo.
Bado ipo. Okay. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tunamhoji masala mawili matatu, tulikuja tukajadili kwamba lipatikane banda pale. Habari ya kuuza mboga mboga iwepo, asiache, lakini awe na banda la mkaa, na tumefikiria sana kufungua mkaa kwa sababu kitu ambacho hakiozi, hata kama atauza kwa mwezi mzima, akauza kwa mawiki kadhaa. Alhamdulillah, ndugu zanguni, msaada wenu unatufikisha mbali, walillahi alhamdu, unatusogeza, unatuvusha kweli kweli sana. Japo ni kidogo, lakini tunasema kwetu sisi sio kidogo, hicho kwetu ni kikubwa mno, kwa sababu hatuna, tunasema ni kikubwa, ni kikubwa zaidi ya kikubwa. Tunaombeni sana. Tupo kwenye utaratibu wa kusema tufungue banda la mkaa, at least lipate kumsaidia akae awe anauza. Uongo mbaya, majambo yatakuwa yanakwenda vema, kwa sababu maisha kama mnavyojua, kila siku watu watakusaidia, watakusaidia, itafikia hatua watachoka pia. Naam, sasa kutokana na hilo ufanye hima hili la kusimamia banda, ulifanyie hima sana, kwa sababu kuna watu watajitolea kutaka kukusaidia chochote, alafu huna sehemu pa kufanyia hiyo biashara, sababu hii ni sehemu ambayo na najua ulisita kufungua kulielekeza banda, inawezekana saa nyingine nyingine isije, alafu uweza ukatengeneza banda alafu ila kesha kwenye banda la mtaji kama hakuna, kwa sababu hapana, hebu ngoja kwanza nisikilizie maji ya magoti au maji ya kuzama. Ala kule hali, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yetu kutoka pale nchini Kenya Mombasa alitusaidia gharama shilingi 200,000 tuliileta hapa, tulimshauri hilo jambo, lakini yeye alifikiria kwamba afungue banda, lakini akaona Nafungua banda sijui mkasi hujui kitu gani, na hela yenyewe hii ni ndogo. Akaona ngoja kwanza, ngoja tusubiri tusikilizie. Walillahi alhamdu, ni pia ni akili. Unaweza kaimaliza kwenye banda alafu hata hela ya kununua unga ukawa huna, unafikiri banda litakusaidia nini? Itakuwa ni mtihani kwa kweli. Sasa sisi tumekuja leo, kuna kiasi, kuna ndugu yetu kutoka pale nchini Uingereza, nitamhifadhi jina lake kwa kulinda ile sadaka yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ukitoa mkono wa kulia kushoto usijue. Sasa unapokuwa unamtaja mtu na jina inakuwa sio kitu kizuri, ila aliniomba kitu kimoja, niambia ukifika kwa Mama Habiba naomba nimsalimie, kuna pesa amenipa shilingi 400,000 nikuletee kwa ajili ya kutengeneza banda na kuanza sasa mkaa. Sasa ile pesa alinitumia jana asubuhi shilingi 400,000. Nikamwambia inshallah kesho mimi nitakwenda kuitoa hii pesa. Ilikuwa ni 400,000 kamili, lakini itafika hivyo hivyo kamili, hamna shida, japo wanakata lakini hamna tatizo. Nitamtafuta hapa kama nitampata. Amesema shida yake japo tu akusalimie. Ngoja tumtafute hapa tuone kama atakuwa yuko hewani, walillahi alhamdu, basi tuweze kuzungumza naye. Tuweze kuzungumza naye mawili matatu, walillahi alhamdu. Ngoja tumsikilize hapa kama atakuwa yuko hewani. Naona sijui yupo hewani hapa, lakini wacha tumtafute tena. Alitamani japo akusalimie. Haya, kwa sasa naona hayupo hewani. Sasa cha kufanya insha Allahu taala, pale mimi nitakapopata tu muda na nitamhalifu kipindi akiwa online, basi nitamwambia muda huu nakwenda pale, hata kama sio sasa hivi, baadeni takuja japo salamu insha Allahu taala, na yeye japo akusalimie. Lengo alitaka kusalimie na sijajua alitaka kuongea kitu gani, yeye mwenyewe ndo anajua zaidi, lakini lengo mimi alishaniambia alikuwa anataka salamu. Ndugu yangu mtazamaji, ni pesa hii ambayo imetumwa kwa ndugu zetu kutoka pale nchini Uingereza. Ndugu yetu huyu alitoa mara kwanza tukanunua vyakula, akatoa mara pili. Walillahi alhamdu, watu wanaguswa na Mwenyezi Mungu, tunawaombea dua awafungulie katika majambo haya, sababu ilikuwa ni kumpigia na kumpa taarifa na kutaka kuzungumza naye japo salamu. Sasa tunamwona hatumpati. Naam, wapenzi watukufu, haya majambo, wekeza akhera yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hichi unachokipanda hakiwezi kupotea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yoyote mwenye kupanda kheri basi kheri ataiona, na yoyote mwenye kupanda shari basi hata kama ikiwa ndogo shari yake ataiona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Habiba, hizi pesa mimi nakuomba uzihesabu tena, uzihesabu kidogo kwa sauti, alimradi hii ache tu, iwache tu. Hebu zihesabu hizi pesa, tuambie ni shilingi ngapi?
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Toa sauti kidogo, toa sauti kidogo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
40. Jumla inakuwa shilingi ngapi?
400,000.
Jumla inakuwa ni 400,000 kamili. Alhabibi, ndugu yangu popote ulipo, inshallah taala ile amana ulionitumia nimeifikisha kama ilivyo, sijatoa hata shilingi 10. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia moyo wa imani kuifikisha, kwa sababu ni pesa hii. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua hata shilingi 20,000 kidogo ukaiweka kando, ukasema ah, ngoja nipeleke hii, na kulikuwa kuna haja ya kuja kuchukua hata kamera, kwa sababu wewe ulitoa kilillahi taala na wala hukuniambia mimi nije nichukue video. Lakini haya yote tunayafanya kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine ndugu zangu ni wapenzi watukufu, mkiguswa basi mtusaidie japo tufunike bati mbili hapa. Hii nyumba haijapauliwa watukufu wa Islamu. Hivi mnavyoiona hizi bati zimewekwa temporary. Zimewekwa temporary na ndio maana ikuta ipo sawa sawa, haijapauliwa. Sasa kikubwa zaidi wapenzi watukufu, mkiguswa na jambo hili tupate bati japo mbili, na ikiwezekana zipatikane kenchi paweze kupauliwa na majambo yapate kwenda vizuri. Wapenzi watukufu, sisi tunawaombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunawatakieni kila la kheri, na Mungu awazidishie na awajalie maisha marefu na maisha yaliyokuwa mema. Mama Habiba, una nini cha kumwambia huyu bwana aliyotu sevu hiki kitu kwa ajili ya kufanya majambo haya, japo una neno lolote la kumweleza?
Mimi namshukuru sana kwa hapo alipofikia. Nasema namshukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amlipe, azidi kumzidishia, aendelee kutusaidia mimi na wengine.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ndugu yangu mpenzi, sisi leo hatukuja kufanya jambo lolote wala hatukuja kufanya mambo mengi wala hatukuja kufanya mahojiano, ila tulileta tu amana. Na wewe pia ukiwa na amana yako lete, itafika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au wewe mwenyewe ukitaka tukulete kwa wahusika, basi tutakuleteni kwa wahusika ili mje mwasaidie kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawalipeni. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tukitokea hapa nyumbani kwa Mama Habiba maeneo ya Bamia, nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Umar pale akisimamia gurudumu zima hili likienda, akihakikisha kwamba linakwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna la ziada, sote kwa ujumla twasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.